Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
E bana, mambo ni aje? Mambo ni vipi mdau wangu wa Hot Chamber? Hope uko poa nami niko good. Nazidi kukushukuru kwa kuzidi kuonyesha support yako kwetu, lakini vile vile nikukaribishe kwa mara nyingine tena ndani ya Hot Chamber TV, channel yako pendwa kabisa na kuletea hot news kila siku kwa masaa tofauti tofauti, ikiwa lengo kuu ni kuburudisha, kukuelimisha na kufundisha pia kwa matukio mengi mazuri yanayo trend kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata yale ambayo huyafahamu. Basi kazi yetu ni kusogezea kwa karibu zaidi zile habari zote kuhusiana na mastaa wetu wa ndani na hata nje ya nchi pia. Ikiwa muda huu bana, nimekusogezea story kuhusiana na Diamond Platnumz. Ikiwa sasa hivi kwa siku ya jana ameutoa wimbo wake mpya alioshirikiana pamoja na Fally Ipupa, huyu jamaa ambaye ni mwimbaji kutoka kwa nchini Kongo. Lakini kama tunavyojua kwenye nchi yetu kuna issue nyingi sana zinazo trend. Hapa tukiangalia bana, kuna msiba huu ambao unaendelea wa mwenyekiti mtendaji wa IPP Bwana Reginald Mengi ambaye alifariki siku kama mbili hivi zilizopita, na msiba bado unaendelea pale maeneo ya Kinondoni nyumbani kwake, na taarifa kamili ya ratiba ya mazishi na kila kitu tayari imeshatoka. Ngoja tu nikudokeze kidogo kabla sijaendelea kwenye kitu ambacho nimekuandalia kwa siku ya leo. Ratiba ya mazishi ipo hivi: mwili utawasili siku ya Jumatatu saa 8:30 mchana, kisha moja kwa moja utapelekwa Lugalo hospitali, na kwa siku ya Jumanne mwili utaagwa katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam, pale pale alipoagwa marehemu Ruge Mutahaba, lakini vile vile kisha utarudishwa nyumbani kwa ajili ya sala, na Jumatano mwili utasafirishwa kwa ndege mpaka Moshi Machame, ikiwa siku ya Alhamisi ndo siku ya mazishi kamili. Hivyo kama ukipata muda wako basi unaweza ukasogea taratibu eneo lile la msiba uweze ukatoe pole, lakini vile vile hii ni safari yetu sote na wote lazima tutapitia sehemu kama hizo. Kwa kama una muda wako unaweza ukasogea pale na kutoa pole na neno lolote la faraja. Lakini vile vile kuna story ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii kutokana na hii issue ya kuwasili kwa Zari nchini Tanzania. Tunajua kabisa Zari ni yeye na anaishi kule South Africa, lakini siku ya jana alitua hapa na mambo mengi sana yameongelewa, lakini yeye amesema kabisa lengo lake kuu ni charity, ni kwamba kutoa misaada kwa watu wasiojiweza, na ameahidi leo kufanya iko kitu ambacho kimemleta hapa jijini Dar es Salaam, kilichomleta hapa Tanzania, kutoa misaada baadhi ya sehemu mbalimbali, ikiwa diapers, pads na vitu vingine kama hivyo. Na vile vile tukiachana na hayo, ni mambo ambayo yanaendelea kwenye nchi yetu sasa bana. Siku ya jana Diamond Platnumz ametoa wimbo, ame release new song yake ambayo inafahamika, inaenda kwa jina la Inama, aliyoshirikiana na Fally Ipupa. Wimbo umezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii kutokana na kwamba kitu ambacho kimeacha watu midomo wazi ni kwamba Jokate Mwegelo, huyu DC wa sasa hivi tunajua kabisa ni mkuu wa wilaya ya Kisarawe, ameguswa sana na wimbo. Unajua wimbo ni mzuri kidogo, ni hit song ambayo ina miondoko ya sebene ambayo Diamond hakuwahi kufanya kabisa. Though yeye nyimbo zake zote zinafahamika kwamba ni kwamba zina base kwenye mapenzi mapenzi na vitu kama hivyo, lakini miondoko hii hapa hii hajawahi kabisa kuifanya. Ni hivyo ndo unajua Fally Ipupa ni mtu wa masebene, unajua kabisa watu wa Kongo kule wanapenda masebene, so naye ameingia kwenye hii game ya Fally Ipupa, kwa hiyo inabidi tuende kwenye miondoko hiyo, unajua. So ADC huyu Jokate Mwegelo kwenye Instagram page yake naye aliposti kumpongeza, akaandika kwamba kwa miaka 10 unatoa hit juu ya hit, unaziita anthem. Kama kijana mtafutaji usiochoka unayefungua njia kwa wengine kutokukata tamaa juu ya ndoto zako, kuweka ndoto kubwa kwenye maisha yao na kuhakikisha zinatimia. Unastahili pongezi nyingi sana, sio kitu rahisi kabisa. Tunakupongeza kwa kukupa nafasi na kukupa sifa zako. Sasa ukiwa bado hai, tunasubiri uishiwe nyimbo kidogo tu, maana here's another anthem for your favorite Diamond Platnumz feat Fally Ipupa. Kisarawe tunakusoma kupitia Wasafi FM na tunasubiri kuchungulia video kupitia Wasafi TV. Hii ni audio ambayo tayari imeshatoka na huyu hapa ni DC Jokate Mwegelo amempongeza Diamond Platnumz kwa kuachia hit song inayoenda kwa jina la Inama, song ambayo ina miondoko ya sebene fulani, hata ukisikia unaweza kuona kama ni kitu cha tofauti kidogo kwenye masikio ya watu, melody tamu sana, yani hata Skywalker mwenyewe ameielewa, unajua. Aha, unajua wengi sana wameipata vizuri fresh kabisa hii nyimbo ya Fally, hii nyimbo ambayo Diamond ameshirikiana na na Fally Ipupa, unajua. Lakini kwa upande wake Karama Story amesema nyimbo zao, story zao ni mapenzi tu, story za Mwarabu kiujumla. Sara ni kweli kabisa. Alafu Harmonize alimpa kichapo na bado anampiga daily mtoto wa watu na bado anamchuna hela zake. Huyu WCB wote wahanga wa mapenzi. Mose Iyobo vipi wewe juzi tu si amekukuta. Wimbo maadhi yake, yani miondoko yake hata mimi mwenyewe nimeelewa, unajua. Lakini kwa upande wake pia kwa Karama Story amesema Diamond Platnumz umechunda baba, watu wako busy na msiba, umeshindwa kuheshimu msiba kweli, ndio maana kimya kama akijatokea kitu. Diamond Platnumz ametoa wimbo wake jana na watu wapo kwenye harakati za misiba. Ni vile ni kwamba ni msiba wa mtu ambaye ni mtu mkubwa kidogo, kwa wanasema kwamba Diamond asingestahili kutoa wimbo wake kwa siku hizi, kwa sababu hata kuna vitu vingine pia hapa nchini vimesimamishwa kutokana na msiba, lakini Diamond yeye ametoa huu wimbo yani kinguvu. So huyu anasema watu wako busy, watashindwa kuview wimbo wako na vipi na vipi, na mpaka sasa hivi una kama viewers 30 na ngapi hivi kwenye YouTube yake. Lakini ndio hivyo, Diamond ametoa wimbo wake, unajua. Na kwenye Instagram page yake Diamond Platnumz kuna posti fulani ambayo aliiachia jana, akaandika which you guys knew how long it took me to learn this Fally Ipupa move and how we gonna make it an official kibaskel move, now show me how better you are. Aka translate pale in Swahili kwa kumaanisha kwamba ni light mngejua ni kiasi gani nimehaswa kuijua hii style ya Fally Ipupa hadi walau kuipata kidogo, Mungu ndo anajua. Yaani Mose Iyobo kafundisha hadi kachoka, na sasa tunaifanyia ndo style maalumu ya kipande hiki cha kibaiskeli. Haya inaonyesha unaipigaje hii style, yani unaondokaje kibaiskeli. Akaposti pale hashtag za inama. Ni kwamba Fally Ipupa kwenye miondoko yake, kwenye mziki wake, kuna style fulani zake hizi ambazo huwa anazichezaga na ni ngumu sana kuzielewa. Na Diamond kwa upande wake yeye ni kwake ilikuwa ni ngumu sana kuipata fresh. So Mose Iyobo amefanya kazi sana mpaka Diamond kuipata hiyo style fresh, na ndio maana akaandika hivi, yani you guys light kama mngejua ni kiasi gani amehaso kuijua hiyo style ya Fally Ipupa, walau kidogo kaipata pata fresh. Na hapo kwenye ka clip hapo inaonyesha kidogo anaicheza cheza hiyo nani hiyo style ya Fally Ipupa, miondoko ya Fally Ipupa vile anavyochezaga na vitu kama hivyo. Ni kitu ambacho Diamond amekijaribu kufanya. Tumeona akifanya collab na Davido na watu wengine wa huko nchi za nje, lakini sasa hivi amejaribu kufanya na huyu mtu kutoka Kongo. Fally Ipupa ni mtu kutoka Kongo, ni mwimbaji mzuri, amepeperusha vizuri bendera ya Kongo. Ni wale jamii ya kina wale Mieladi, wale Kotite. Ni nyimbo nyingi sana ameziimba na vitu vingine kama hivyo. Sasa kuna mtu ambaye amemchokoza Diamond kwenye Instagram na kusema kwamba kuna kufa, akamwambia Diamond kwamba kuna kufa, kuna kaburi na kuna Allah na kuna siku utakutana naye, kumbuka hilo. Diamond Platnumz akamjibu na kumwambia kwamba mwenzio nina misikiti si chini ya 6 na madrasa za kumwaga, sijui wewe umejiandaje Muislamu mwenzangu. Unajua, so Diamond ameongea kitu cha point kidogo, najua binafsi kaongea kitu point in somehow, lakini ifikie mahala tusiendekeze tu kuwajaji watu, bali tujitazame na sisi wenyewe tumefanya nini, tunafanya nini, hata tukishikwa na umauti leo hii tukaujiwe kwa mema kuliko mabaya tuliofanya hapa duniani. Watu wengi sana wanamlaumu Diamond Platnumz kwamba kwa nini anafanya hiki kitu, kwa nini anafanya maovu, aangalii siku kuna kaburi, kuna siku ambapo atakufa, hivyo kajiandaje. Lakini yeye mwenyewe kasema kwamba mwenzio, yani yeye Diamond ana misikiti si chini ya 6 tayari amejenga na anaimiliki ya watu kusalia, ana madrasa za kumwaga, unajua. Sasa akamuuliza, na sijui yeye amejiandaje Muislamu mwenzake, yani sijui wewe Muislamu mwenzangu umejiandaje katika hayo unayosema, ikiwa mimi nina misikiti 6 na madrasa za kumwaga. Na ni kweli Diamond huwa anafanya vitu vyake, lakini huwa anamkumbuka sana Mungu wake, hata kugawa vitu kwa watu wasiojiweza huwa anafanya sana kipindi cha birthday zake na vitu vingine kama hivyo. Ni vitu ambavyo Diamond huwa anajitoa kwa moyo wake. Ni sawa anafanya maovu, ni sawa, lakini anamkumbuka Mungu wake kwa kiasi chake. Na ndio maana hapa anasema mwanzoni na misikiti si chini ya 6 na madrasa za kumwaga. Sijui mwenzangu umejiandaje. So kwa hiyo tusihukumu tu watu, kwamba tujitazame na sisi wenyewe kwamba tumefanya nini, hata kwamba tukishikwa leo Ukahojiwe kwamba wewe umeacha kitu gani huko duniani, unaanza kugaagaa tu kwamba ulikuwa unafuatilia wenzako wanafanya hiki wanafanya hiki, kumbe wewe mwenzangu hata kitu kimoja hujafanya, kumbe mwenzio anafanya hivi, lakini huku amewekeza kwa kiasi chake kwamba hata kama akiondoka leo jamii itamkumbuka kwa hiki kwa hiki kwa na hiki. Je, wewe umejiandaaje? Kwa Diamond Platnumz kwa upande wake yeye kumbe tayari ana misikiti, ana madrasa na tayari ameshafanya charity kwa watu wengi sana, watamkumbuka. So point ni hiyo hapo kwamba Diamond Platnumz siku ya jana ameachia wimbo wake mpya kabisa wa Inama alioshirikiana na Fally Ipupa. Unaenda kwa jina la Inama, una miondoko ya sebene hivi fulani. Nitakusikilizisha then uko drop comment yako kwamba umeonaje huu wimbo, unavyousikia umekugusaje. Unajua ina vitu vingine kama hivyo, lakini kumbuke kuwa leo Zari the Boss Lady kwenye hospitali ya Mbagala pamoja na Mlimani City atagawa vitu vyake ambavyo aliviandaa kwamba akija TZ atafanya vitu hivyo, na ni kitu ambacho kimewawaacha watu midomo wazi kwamba wanajua kabisa Zari anakujaga Tanzania kufanya kitu fulani kwa ajili ya ubalozi. Leo hii charity ukamwona kama kafulia fulani hivi na vitu vingine vinavyoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Ndo hivyo, ikiwa ni issue ya Zari, ikiwa ni msiba wa mengi, lakini ndo hivi Diamond Platnumz kaja na hit song lake jipya kabisa la Inama, ikiwa ni kama wiki hivi kupita ametoa ule wimbo wa The One, na sasa hivi una viewers karibia milioni 4 na pointi kadhaa. Nikaona kuna nani fulani hivi, kuna comment fulani hivi inasema kwamba kuna posti fulani inasema kwamba Alikiba kwenye ule wimbo wake wa Mbio una wiki moja nao, lakini una viewers kama milioni 1 tu na I mean milioni 2 kama na point kadhaa, lakini Diamond ana milioni 4 na ndani ya wiki hiyo hiyo. Wanamuuliza Alikiba, umekosea wapi baba? Mbona mwenzio Diamond anakupita parefu kiasi hiki? Jamani, tukumbuke kuwa kila mtu ana nyota yake, kila mtu ana kitu chake. Unajua, kwa tusiforce watu wafanane, tusiforce vitu vifanane. Huyu ni Diamond Platnumz na Nasibu Abdul, yule kule ni Alikiba, King Kiba, kwa ni vitu viwili tofauti. So issue ndio hiyo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Nini comment yako, nini maoni yako kuhusiana na wimbo ambao Diamond ameshirikiana na Fally Ipupa? Nahisi ni miondoko mizuri, nahisi amevuka kidogo, ameenda stage nyingine kama tunavyojua Diamond ni mtu wa kimataifa au ni vipi? Na kuruhusu toa comment yako na like pia, na kama hujasubscribe fanya hivyo sasa ili uweze kupata update zetu kila wakati. Mary Joseph nikutakia wakati mwema.